Filamu hizo ni kama zifuatazo. Mnamo mwaka 1972 JACKIE CHAN alicheza kama stuntman katika filamu ya Fist of Fury, na mnamo mwaka 1973 JACKIE CHAN alicheza kama stuntman katika filamu ya Enter the Dragon. Na baada ya hapo dunia ikampokea vizuri JACKIE CHAN, na JACKIE CHAN akaanza kuigiza movie zake akiwa kama starring. Mnamo mwaka 1978 JACKIE CHAN alitoa filamu inayokwenda kwa jina la Snake in the Eagle's Shadow pamoja na Drunken Master, ambapo filamu hizi zilimpa umaarufu na kumfanya 1980 atoe movie inayokwenda kwa jina la Dragon's Lord pamoja na Police Story. Movie ya mwisho ya JACKIE CHAN inakwenda kwa jina la Vanguard ambayo ilikuwa released September 30, 2020 ikiwa imedirectiwa na Stanley Tong. Unapoambiwa JACKIE CHAN amewahi kuumia wakati wa kuigiza, usibishe, ni kweli, ni ukweli mtupu. JACKIE CHAN amepata majeraha mbalimbali kutokana na userious katika uigizaji. Movie ambazo JACKIE CHAN amewahi kuumia kiuhalisia kabisa ni zifuatazo. Movie iliyochezeka mwaka 1993 inayokwenda kwa jina la Crime Story, JACKIE CHAN alikuwa amevunjika mguu kiuhalisia kabisa. Mwaka 1985 katika movie ya Police Story, JACKIE CHAN aliwahi kuungua mikono yote pamoja na mbavu. Katika movie ya Drunken Master ambayo ilifanyika 1978, JACKIE CHAN aliwahi kupata jeraha katika jicho. Mashabiki wa JACKIE CHAN humkubali zaidi kutokana na userious wake katika uigizaji, na ukiachana na userious, JACKIE CHAN ni mmoja kati ya comedian mkubwa sana duniani. Ukiangalia movie ya JACKIE CHAN lazima ucheke, lazima ufurahi, lazima unune na lazima upate hisia zote ambazo binadamu wa kawaida huzipata kutokana na umaridadi mkubwa alionao katika uigizaji. JACKIE CHAN ni mmoja kati ya watundu watundu kupitiliza. Nimalize kwa kusema asanteni sana kwa kunisikiliza. Naamini yapo mengi ambayo umeyafahamu kupitia stori hii ya JACKIE CHAN.